Kama mbingu ilivyoinuka juu ya nchi, ndivyo rehema kwa wamchao. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyo.
Bwana wabariki sana. Leo tunajifunza kuhusu benefits of prayer and fasting. Benefits of prayer and fasting. Faida za kufunga na kuomba. Na mimi najua kabisa ukisema kufunga na kuomba kuna faida, kuna wale wanasema yes pastor, kwa sababu wameona practically. Lakini kuna watu wengine wanaona kufunga, kujinyima chakula na maji, kujinyima chakula na vinywaji kwa ajili ya maombi, wanaona kama ni mateso, wanaona kama ni hasara. Especially mtu akianza tu kufunga na kuomba alafu apelekwe speed kali, saa ingine unaweza chukia fasting. Mimi nakumbuka mara ya kwanza kabisa nilipookoka na nikaja Nairobi, na nilikuwa sijasikia sana mambo ya fasting, lakini nikaja nikaingia kanisani. Wakati huo nilipokuja Nairobi sikuwa nimejua kanisa letu liko wapi, nikawa ninaenda ili kanisa letu liko hapa jirani kubwa, nikaenda hapo nikawa ninashiriki pale. Na nikasikia Jumapili ikitangazwa ya kwamba kutakuwa na wiki ya kufunga na kuomba. Na pastor akaongea akasema watu wale especially wale hawana kazi waje maombi yale, na wale ambao wanaweza patikana masaa ya mchana waje mahali pale. Tulikuwa tunaingia pale asubuhi tunaenda mpaka jioni tukifundishwa mambo ya fasting na tukiomba mpaka jioni. Na mimi nikawa niko na interest sana. Kumbuka nimeokoka tu, hata sielewi mambo mengi ya Injili. So nikaenda mahali pale. Jambo la kwanza, tukawa tumetangaziwa ya kwamba itakuwa ni ile dry fasting. Ile fasting ambayo hakuna kukula, hakuna kunywa kitu. Na yule pastor alikuwa anatufundisha, alikuwa mkali. Alikuwa anasema hata usimeze mate. Ufunge kabisa, ufast kabisa. Anasema asubuhi tu ni kubrush meno. Ukimaliza kubrush meno unaingia kanisani mpaka jioni. Na usikunywe kitu hata maji. Wa! Sasa ilikuwa kali, maana yangu ilikuwa ni mara ya kwanza. I'm just a new believer. Nimeokoka juzi. Na so na wengi wale wamejaribu fasting wanajua ukienda siku ya pili mtu anaanza kusikia kizuguzugu, si ni kweli? Inaitagwa ki-English English. Si kama yetu tumechagua, hii tumechagua hapa, hiyo ni rahisi maana at least jioni kuna nafuu kiasi. Lakini hiyo ilikuwa dry. So the following day, siku ya pili, mtu husikia kizuguzugu, unasikia ni kama miguu haina nguvu, unasikia ni kama utatapika. Lakini bado ukienda pale, alikuwa jambo la kwanza anauliza wangapi walivumilia jana, hawakumeza mpaka mate. Tunainua mikono. Kama wewe unasema ulishindwa, anasema wewe rudi nyumbani. Simama urudi nyumbani, utakuja siku nyingine. Hapa tunataka watu wale wameamua. Tukasukuma siku 4 dry, 4 days dry, 24 hours. We, ilikuwa kali sana. Na nilipomaliza nikawa na shida za kiafya kwa sababu ni kitu sikuwa nimejaribu tena. Na kutoka wakati huo nikawa kidogo nimeanza kuchukia fasting. Lakini baadaye nikaona hii ni discipline ya kiroho, kila mtu anafaa kuwa nayo. Sasa kunawezekana kuna watu ulipojaribu fasting mara ya kwanza, pengine ulipitia kwa pasa mkali kama huyo, Pengine haukufunzwa hata mtu akifugua huwa anafugua namna gani. Kuna watu wengine kwa sababu haelewi, amefuga, akienda kufugua unakuta tena amebomoa ugali kubwa. Lakini fasting especially ya siku nyingi, hiyo dry, inafaa pia kufugua, unafugua systematically. Unaanza na tumaji kidogo kidogo, kasupu, hivyo hivyo mpaka mwili inazoea. Lakini ukienda tu kule mara moja, hata unaweza kwenda kusalimia Yesu. So kuna watu huona tu hasara ya kufast, wanaona hasara ya kujinyima, lakini fasting iko na faida sana. Faida ya kwanza, na tulijifunza hii katika ibada ya kwanza, fasting deepens your intimacy with God. Kufuga huwa kuna kusaidia kumkaribia Mungu vizuri, kumkaribia Bwana. Mtu akiwa mtu wa fasting huwa anapata neema ya kumkaribia Bwana na unamuelewa, kwa sababu wakati mwingine utakuta ya kwamba yale mambo yanatulemea maishani ni kwa sababu tuko mbali na Bwana, wewe hauko karibu na yeye. Kwa hivyo hata wakati Mungu anakuonyesha njia, pitia hapa utafaulu, wewe hausikii, maana usipokaa karibu na yeye hutasikia, hata akinena hutasikia. So fasting huwa inatusaidia kumkaribia Bwana. Na nikasema katika ibada ya kwanza ya kwamba ukimkaribia Bwana kuna kitu huwa unaweka chini yako kinaitwa stress na depression. Yale mambo yanakusumbua, yale mambo yanakufinyilia katika akili. Ukiwa mtu wa kufuga na kuomba, hayo mambo huwa yanajiondoa yenyewe, yanatoka maishani mwako. Kwa hivyo fasting ni ya muhimu sana. Ukimkaribia Bwana, hizo stress huwa zinaisha, depression huwa inaisha. Sasa nataka tuingie kwa faida ya pili, sitaki kurudi kwa hiyo ya kwanza. Faida ya pili, fasting helps you to be fully surrendered to God. Mfugo huo unakusaidia kuwa umejitoa kwa Bwana kikamilifu. Mimi najua wengi wetu hapa tumeokoka. Kama umeokoka nisalimie hivi. Wale watu wameokoka, nisalimie hivi, sema nimeokoka. Ninajua wengi hapa tumeokoka. Lakini ningependa uelewe, hata kama tumeokoka, sisi wote hatujajitolea kwa Bwana katika kiwango kinachofanana, katika kiwango kinachotoshana. Kuna watu wengine ametoa vitu fulani kwa Bwana, zingine amelemewa kabisa. Hata kuna mwingine ameketi hapa ananisalimia, pasa, nimeokoka, lakini kuna dhambi fulani maishani mwake ameng'ang'ana nazo miaka mingi akijaribu kuziweka chini. Hataki kufanya ile dhambi. Anaona hii dhambi sitaki kufanya, ni chukizo mbele za Bwana. Anajua kabisa hiyo dhambi inamhuzunisha Bwana. Lakini akijaribu kuacha, anakuta ameacha siku tatu, anarudia tena. Anakuta ameacha mwezi, anarudia tena. Saa ingine hata wengine huwa wanaapa, nasema kuanzia leo sitafanya hii dhambi tena. Hata saa ingine anaita marafiki. Na ndio tunasema ni vizuri tujitolee katika kufuga na kuomba, maana kuna mambo mengine katika mwili wako. Unajua tumezaliwa katika asili ya dhambi. Wazazi wale walituzaa kwa dhambi fulani. Na kuna vitu ziliingia. Huwa ninasema wakati ulipozaliwa ukawa masikio yanafanana na ya baba yako au mama, macho yanafanana, kichwa ni kama hiyo. Unajua hata watoto wako wale wako na watoto hapa, saa ingine hawahitaji any introduction. Mtu akiangalia tu anajua, huyu ni mtoto wa fulani. Maana kuna ile sura, kuna sehemu fulani mtu anaangalia anaona, masikio ni kama ya baba yake, kichwa ni kama ya baba, pengine pua ni kama la mama. So kuna vile wanaangalia, katoto ni ka fulani. Wakati katoto kanafanana masikio na mapua na macho na kichwa na miguu, pia kuna vitu zingine huwa zinafanana kiroho, zinatoka ndani ya mzazi zinaingia ndani ya mtoto, kwa sababu pengine huyu mzazi alikuwa devil worshipper, pengine huyu mzazi alikuwa mchawi.
Pengine huyu mzazi alikuwa mganga ama aliamini waganga. Pengine alikuwa mlevi. Pengine alikuwa ni mtu wa tabia za uzinzi na usherati. Sasa unakuta hiyo kitu tena imeruka kwako. Na usipokuwa mwangalifu, unaweza kuwa umeokoka lakini bado wewe ni mzinzi. Umeokoka bado unahanyahanya na uko na mke au uko na mme. Umeokoka bado unatusi watu. Uko na zile hasira hata za vita. Vitu zingine za kimwili za aina hiyo humalizwa na kitu kinaitwa fasting. Kufunga na kuomba. Kujinyima chakula. Ukinyima mwili wako chakula, unautia nidhamu fulani. Sasa huo mwili hauwezi kukutawala tena. Shida moja ambayo tuko nayo ni kuwa na Wakristo wengi ambao wanatawaliwa na mwili. Yeye ameokoka lakini mwili ndio inamtawala. Tunawaita carnal Christians or carnal believers. Ni watu wa kimwili. Hiyo umwili hiyo, hiyo tabia ya kimwili, hiyo tabia ya kuongozwa na mwili. Mwili ukisema tutukanane, unatukanana. Mwili ukisema twende tuzini, unaenda unazini. Mwili ukisema sasa unaweza kunywa kidogo, unaenda unakunywa. Ukitaka kuovercome hizo tabia na uwe fully surrendered to God, ni lazima uwe mtu wa kufast. Lazima ufuge. Ndio maana tunasema ya kwamba fasting is a spiritual discipline of every believer. Kufuga ni tabia ama ni nidhamu ya kiroho ya kila mwaminio. Waaminio wote wanisalimie hivi tena. Asante. Wale wote wamewahi fuga na kula na kunywa nisalimie. Mwahi fuga? Sitasema wale hawajawahi. Na wengine hata unaona wanafanya hivi, labda alijaribu masaa 6. Nikasema ninaona tusumuni. Ha? Wacha ni kule kidogo, Mungu ataelewa. Lakini lazima unajua mwili wako vile umetengenezwa, mwili unapenda kuitisha vitu. Na mwili huwa hautosheki mpaka ile siku utakufa. Ndio maana unakuta hata wengine mtu ni mgonjwa sana. Hii kitu hunishangaza sana. Unakuta mtu ni mgonjwa sana, analazwa hospitali, lakini akiwa pale hospitali na madaktari wanamwambia ile ugonjwa uko nayo haitaki ukule nyama. Watu wakija kumuona pale anawabebeleza. Oi, oi, kesho sikuwe na mtu ataniletea kanyama. Maana mwili inaitisha. Unasema hapa hospitali tumekatazwa nyama. Sasa nileteeni kutoka nyumbani. Unauliza, na je daktari akiona? Usijali, nitajificha. Kuna vile nitajifunika na leso nikule hiyo kanyama kama sionekani. Maana mwili unafanya nini? Unaitisha. Kuna vitu mwili huitisha. Na mwili ni a very bad master. Mwili ukikutawala huwa unakutawala vibaya, unakuelekeza vibaya, na unaweza jikuta umeingia kwa tabia hutaki, kwa sababu mwili umetake over katika maisha yako. Hebu nisaidie kuuliza jirani yako, wewe hutawaliwa na mwili ama ni wewe huwa unatawala mwili? Huh? Unajua tunaishi kwa kizazi ambacho magonjwa ni mengi sana. Na siku hizi unasikia watu wengi wanafugiwa hii. Mwingine anaenda anaambiwa usikunywe soda. Soda ni adui yako. Unasikia kusema tunajua sana. Hello? Mwili is a very bad master. Na ukiruhusu mwili ukutawale, hakuna siku utakuwa spiritual. Hakuna siku utakuwa Mkristo wa kiroho. Unajua shida moja nimeona katika siku zetu, si kwamba hatufundishwi neno. By the way, siku hizi tumefundishwa neno sana. Neno linahubiriwa kila mahali, mpaka kwa mtandao. Unaweza Google upate mahubiri mengi huko, mafundisho mengi. Unaweza sikia wahubiri wengi kwa Facebook, kwa YouTube, kwa Twitter na all the social media platforms. Mahubiri yamejaa huko, kwa redio, kwa TV. Lakini mbona Wakristo wengi bado, hata kukiwa na mahubiri mengi hivyo, bado hawabadiliki?
Ni kwa sababu wana a lot of knowledge ambayo hawatumii. Shida yetu si mafundisho. Shida yetu ni kwamba tunafunzwa vizuri, lakini hayo mafundisho hayatusaidii. Tumekuwa Wakristo wa kimwili. Sasa hayo mafundisho tunajua tu off head. Kuna mtu hapa anaweza hubiria watu waokoke na waache kabisa tabia baya, lakini yeye bado wako kwa tabia baya. Yeye ni mtu wa tabia baya. Anazini, bado ni mhubiri na anahubiria wengine wanaacha kuzini, lakini yeye bado amekwama pale, maana hajajua kutawala mwili, hajajua kutiisha mwili. So fasting helps you to fully surrender to God. Unakuta maisha yako umeyasalimisha kwa Bwana. Na unajua Mungu huwa anajali ni nani dereva wa maisha yako. Uliza jirani yako, dereva wa maisha yako ni nani? Mimi najua wengi ukiwauliza hivyo wanasema pasa, si ni Yesu. Wale wanasema ni Yesu wanisalimie hivi. Yesu ndiye dere. Nisalimie hivi. Yesu ndiye dere wa maisha yako. Nisalimie hivi. Okay. Huyo mtu unaona anainua mkono hivyo, hebu anza kumfuata kuanzia leo. Umfuate vizuri. Utaona kama kweli Yesu ni dere ama yeye ndiye dere. Hatu siku hizi tunaruhusu Yesu aingie kwa gari la mioyo yetu, anaingia huko ndani. Lakini akishafika huko unamwambia wewe Yesu, kaa pale, mimi nifanye vile ninataka. Unakuta Yesu aliingia pale lakini sio yeye dere. Sijui wengine wamemfanya Yesu conductor. Yeye ni wa kuoga gari akisema tao tao 50, lakini yeye ndiye anatawala mwili wake, ndiye anatawala maisha yake. Yesu hana nafasi. Na hiyo ndiyo shida tumekuwa nayo kubwa kanisani. Watu ambao waliokoka lakini wanajitawala wenyewe. Yesu hana nafasi katika mioyo yao. Mimi naomba Mungu atusaidie tujaribu fasting. Na sio kujaribu, tufuge na tuombe. Maana practically fasting imethibitishwa ya kwamba huwa inaua umwili. Tabia zile zimekulemea kuacha, na wewe kabisa hutaki. Mimi najua watu wengi hawapendi kumkosea Mungu. Wewe hutaki kukosea Mungu, unataka kuishi vizuri, unataka siku moja ukitoka dunia hii uweze kuishi na Bwana milele na milele. Hata mimi nataka hiyo sana. Hakuna mtu hapa anataka kwenda jehanamu, kuchomeka na shetani. Lakini sijui kama unajua kuna tabia zingine maishani mwako ukiwa nazo hautafika mbinguni, hata kama unapenda Yesu. Maana hizo tabia huko hazikubaliki. Na ndio maana neno linasema sio wote waniitao Bwana Bwana watakao urithi ufalme wa mbinguni. Sio wote. Mwambie jirani yako, sio wote. Ni lazima miili yetu tuitiishe, tuipatie nidhamu katika maisha yetu, ili mwili usikutawale. Na njia ya kufanya hivyo ni kuambia mwili, leo hautakula, leo sikupatii chakula mpaka jioni. Utakaa hivyo, utakauka hivyo mpaka jioni. Kama sasa tumesema tunaenda siku 6. Ukiamka asubuhi unazungumzia mwili, unauambia hizi siku 6 kuanzia leo hakuna chakula, utazoea hiyo. Na unajua mwili unakuwa controlled na kile ambacho umefeed kwa akili zako. Ukiweka kwa akili zako ya kwamba hii kitu ya fasting siwezi, hautaweza. Lakini ukisema ninaweza, Mungu atakuwezesha. Na mwili utatii, maana mwili hutii kulingana na wewe vile umeamua. Ukiamua huwezi, hautaweza. Ukiamua unaweza, utaweza. Na utamaliza siku 6 utamani tuongeze zingine. Maana there is a lot of breakthrough wakati mtu amefuga na kuomba. Kuna ushindi mkubwa huwa unapatikana. Katika kitabu cha Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza inasema ya kwamba heri ni yule mtu anayependezwa na sheria ya Bwana. Mtu yule apendezwaye na sheria ya Bwana, anayelitafakari neno lake mchana na usiku, huyo mtu amebarikiwa.
Na neno linasema lolote afanyalo litafanikiwa. Whatever you do prospers. Mimi najua watu wanapenda kuprosper. Hii wiki nimefundisha sana mambo ya prosperity katika lunch hour services zetu. Nimefundisha sana. Na najua kuna watu wamekuwa wakitazama mahubiri hayo katika mtandao wa Facebook kuhusu prosperity, kufanikiwa kimaisha. Na ni vizuri sana kufanikiwa kimaisha, lakini Mungu ametupatia formula rahisi. Tupende mafundisho ya Bwana na tujitoe kwa mafundisho ya Bwana. Automatically kuna vitu zingine hutakuwa unaomba, zitakuja tu, zitakupata tu. Sasa shida yetu ni kwamba siku hizi tumeacha kutafuta Bwana tukatafuta vitu, na tumetafuta vitu sana, lakini tangu tuanze kutafuta unakuta hatujasaidika. Hakuna kitu ya maana unaweza onyesha umefanya kwa sababu hauji maombi, kwa sababu hauji kanisani. Wakristo wa siku hizi wengi wamekuwa watu wa Jumapili, akitoka hapa Jumapili mpaka ile nyingine. Lakini soma neno la Mungu vizuri. Hii mambo ya Sunday worship si Mungu alianzisha, ni wanadamu. Mungu alitaka tumwabudu kila siku. Na ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, wanafunzi wa Yesu walikutana kila siku, walikuwa wanaomba kila siku, wanafundishwa neno kila siku, wanaumega mkate kila siku. No wonder that church was doing wonders. Siku za leo tuko too busy, shughuli nyingi tu. Hata wiki hii na huwa ni wiki moja katika mwezi, tunachagua wiki na kuwa special ya kukutana kwa ajili ya maombi. Unaona wengine bado wako busy, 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 busy. Na tukisema tuko na mchango, kwanza siku hiyo ya mchango ndio anatoroka church, maana hana kitu. Hebu uliza jirani yako, shughuli hizo nyingi zinakuwaga za nini? Maana huwezi kuwa na shughuli nyingi na tukiwa na mchango wa kujenga, hata tukisema ununue mawe lori moja huwezi. Na wewe ni busy, hata maombi hupatikani. Sasa hizo shughuli ni za nini? Ama wengine wanakuwa shughuli wakitembea kwa waganga ama wakikunywa pombe. Ni shughuli gani hizo? Too busy. Lakini hakuna kitu wanaleta waseme pasa nilikuwa busy. Unajua ukija hapa useme pasa nilikuwa busy, hiyo wiki nilikuwa nimeenda kazi mahali fulani mahali fulani. Alafu unaleta fungu la 10 la 20,000. Hata pasa anaona huyu amekuwa busy, lakini at least amefanya kitu ya maana. Sasa wewe ni busy tu, busy tu, busy tu. Alafu pasa akiuliza, mbona sioni rekodi yako ya kutoa? Unajua kuna wale mapasa huwa na ujasiri wa kuuliza mtu. Mimi huwa siulizi mtu, hiyo ni siri yako na Jehova. Lakini kuna wale wanakuuliza direct, huu mwezi sijaona fungu lako la 10. Unasema pasa, unajua nilipoteza kazi, mwezi huu siko kazi. Huyu mtu anasema hayuko kazi, hajawahi hudhuria hata ibada moja, lakini hayuko kazi. Unashindwa huyu mtu ni shughuli gani hii yako nayo? No wonder tumekuwa Wakristo wa kimwili. Second Chronicles chapter 16 and verse 9. Second Chronicles 16:9 inasema, the eyes of the Lord move to and fro, move to and fro throughout the earth, that he may strongly support those whose heart is completely his. Macho ya Bwana yanazunguka huku na kule katika dunia ili Mungu ajionyeshe na ajidhihirishe, aweze kuwategemeza wale watu ambao mioyo yao ni yake kabisa. Yaani wewe umepeana moyo wako, unasema ni wa Bwana, mimi ni wa Bwana kabisa, moyo wangu ni wake, mali yangu ni yake, mwili wangu ni wake, akili zangu ni zake, nimejitoa kwake. Ukijitolea hivyo, unakuta the Lord will support you. Ni kwa nini tunakosa msaada wa Bwana? Ni kwa nini maisha yetu hayana msaada wa Bwana? Ni kwa sababu tumejitoa nusu nusu. Na ni kitu gani kitatusaidia tujitoe kikamilifu? Prayer and fasting. Ukifunga na uombe, utakuta sasa wewe hauna shida, haung'ang'ani kujitoa kwa Bwana. The whole of your being inamezwa na uwepo wa Bwana.
May God help us to commit our hearts to him. Mungu atusaidie tu. Maana nimesema siku zetu kile tunahitaji si mahubiri mengi. Mahubiri tumehubiriwa sana. Hata wengine wanakuja wanahubiri, unaona tu vile anahubiri mpaka watu wote wanasimama na viti wakisema, "Ai pastor." Alafu wanaenda wakisema, "Leo tumebarikiwa sana." Kulikuwa na pastor anahubiri mpaka anarusha miguu, mpaka anarusha miguu, mpaka anarusha mikono, mpaka alikuwa anatuombea anatukanyaga. Lakini huyu Mkristo aliyekanyagwa na viatu za pasta mgeni bado ni yule yule. Unajua kuna mapasta wengine akija kuombea watu anaamini lazima uanguke, na kama usipoanguka utategwa. Halo, utawekewa mguu hivi, ujikute huko chini hata kama hutaki, kwa sababu yeye anaamini lazima mtu afanye nini? Aanguke. Hata hapa tumewahi alika wainjilisti wa aina hiyo na maaposto. Wakija tu ana make sure kila mtu ameanguka. Wakiona hauanguki unasukumwa. Wanasemaga yule haanguki ako na pepo. Unasukumwa, unaaguka, unagongwa kichwa. Na ukigongwa kichwa ndio anakuja hapo anasema pepo toka, toka, toka. Lakini baada ya kusema hiyo yote, unakuta huyu mtu ni yule yule. Maisha yake hayabadiliki. Maana kuna mambo hutafanyiwa na wahubiri. Hii tunasema hapa siku ya leo, huwezi fanyiwa na mhubiri. Hii hutafanyiwa na apostle, hutafanyiwa na pastor. Hii ni wewe ujifanyie, ujikoboe, ujisalimishe kwa Bwana, useme mimi ni wa Bwana kikamilifu. Jifunze kuacha chakula kwa muda, unajitolea. Na neno linasema tukifanya hivyo hata miili yetu huwa inapata afya. Wengine siku hizi magonjwa yamekuwa mengi sana, mengi tu. Na wengine anaenda kwa daktari, anaambiwa sasa wewe usijaribu kukaa hata masaa mawili bila kukula kitu. Sasa unakuta kila saa anatafuna. Uliza jirani yako, inawezekana una ugonjwa wa kukula. Inaitwa magonjwa ya chakula. Lazima uku. Unajua usipojifunza kutiisha mwili wako through fasting, utagojeka magonjwa ambayo daktari anakuambia usijaribu kukaa bila kukula. Lazima ukule kila wakati. Ukijaribu kukaa bila kukula utaingia kwa shida. Sasa wengine wamejiingiza kwa shida nyingi za kiafya. Neno linasema katika fasting unasaidia mwili wako kupambana na magonjwa. Kuna magonjwa yatatoka automatically kwa ajili ya fasting. Hata hizi magonjwa unaona sugu, kama kansa walikuwa wanasema inakula, ina thrive katika sukari. Ngapi wanapenda sukari sana? Inua mkono kama unapenda sukari. Wengine kule kwetu wanasemaga ndiye ndacemania na njũkĩ ĩgĩthiĩ thibitarĩ. Sijai kutana na nyuki ikienda hospitali. Sasa akipewa chai anaweka vijiko tatu zile kubwa. Anakunywa mpaka akimaliza huku kwa mdomo unaona anameremeta kwa sababu ya ile sukari ameweka kwa mwili. Sasa wanasema ukitaka usishikwe na kansa una avoid hiyo sukari. Ni chakula ya nini? Ya kansa. Lakini people hata ukijaribu kuwaambia, kuna wengine wameshikwa na kansa. Kuna watu ninajua na wako na kansa. Lakini huyu mtu unakuta ameshika soda anakunywa. Unamuuliza, hata wewe unakunywa soda? Kule kwetu anasema, ndiye ndacemania na njũkĩ. Na ako na kansa. Sijawahi kutana na nyuki ikienda kutibiwa na ndio inamwaga hii sukari, hii asali. Ndio inatupetia hiyo asali na iendagi hospitali. Kwa hivyo hata mimi wacha nikule at least niwe sawa. Kuna mwingine aliniambia mimi nataka nikule vizuri ninone, hata wale watanizika wakibeba mwili hivi wasikie wamezika kitu kizito. Sasa hiyo ndio ajenda ya maisha yako jameni. Yaani unaishi tu kwa ajili ya kuzikwa watu washtuke. Ai, hiyo ni kuchanganyikiwa jameni. That is very serious. Ukisikia mtu anaongea hivyo, Huyu ni mtu hana maono, huyu ni mtu hana ndoto. Maana kuna sehemu fulani maishani mwetu Mungu anataka atupeleke, inaitwa destiny. Na hiyo destiny, hautafika kwa destiny yako kwa sababu ulikula sana, kwa sababu ulilala sana. Utafika kwa destiny kulingana na vile ulivyomkaribia Bwana. Wacha kwanza niwaage watazamaji katika jina la Yesu. Wewe unayenitazama, najua Yesu anakupenda na anakupangia mambo mazuri. Unaweza amua siku ya leo kumpa Yesu maisha yako, ayabadilishe, na uwe muombaji vile tunasema, na ukute maisha yako yameinuka into greater heights and levels. Ningependa urudie maombi haya nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi na makosa. Kuanzia leo mimi ni wako, nitakufuata na nitakutumikia Bwana. Nisaidie na uniwezeshe nikutumikie siku zote. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Mpendwa, ikiwa umeomba hilo ombi, umeokoka, Yesu amefanyika Bwana katika maisha yako. Kuanzia siku ya leo, ishi kwa ajili ya Yesu. Fuata Yesu, tumikia Yesu, na hata wakati utakapotoka dunia hii utaishi naye milele na milele. Bwana akubariki hadi tutakapokutana siku nyingine. Shalom, shalom. Asante. Amen.